البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuwezesha na kutupa uwezo wa kukutana tena kwenye kikao chetu cha 18 katika mlolongo wa vikao vya kuyatafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikao chetu hiki cha 18 ambacho kimetufikisha aya ya 90 ya Suratun Nisa kutoka Suratul Fatiha ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye kikao hiki ambacho tutazifanyia tarjama aya 10, aya ya 91 mpaka aya ya 100, na baada ya hapo tutazisherehesha aya 10, na katika kuzisherehesha aya 10 hizo tutakuwa na nukta 5 za kuzisherehesha aya hizo, ambazo nukta hizo 5 tumeziita silsilatun khamsa, silsila 5, nyororo 5. Silsila hizo 5, silsilatul ula tumeifanya ni kuisherehesha aya ya 91, satajiduna akharin yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha. Silsila alula ikuisherehesha aya hiyo, lakini asilsilatu thania tutajaribu kutafsiri nini makusudiwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema akharin, mal muradu bil akharin, hao akharuna wanaokusudiwa na Mungu, kwamba utawapata watu wengine wanataka huku wakubalike, kule wakubalike, wasionekane wabaya, waonekane watu wema tu. Hawa akharina hawa ni akina nani? Asilsilatu thalitha, silsila ya tatu Tutaielekeza kwenye aya 92 mpaka 94 ambayo inasema ihdaru dam mamnuun fil Islam, kumwaga damu ya mtu yoyote asiyekuwa na hatia ni marufuku katika Uislamu. Wama kana limu'min an yaqtula mu'minan illa khata'a. Ha? Alafu akasema tena waman yaqtul mu'minan muta'ammida fajazauhu jahannam, yoyote anayemuua mu'min asiyekuwa na hatia yoyote, malipo yake ni jahannam, huyo muuaji. Lakini malipo yake ya pili, ghadhiba Allahu alai, ana hasira za Mungu. Lakini la tatu, Mungu amemuandalia adhaban adhima, adhabu kubwa, ishara ya kwamba damu ya mu'min, damu ya mwanadamu ina thamani mno. Mamnuun hadru, mamnuun iraqatu, marufuku kuimwaga damu ya mu'min. Lakini asilsilatu rabia katika kusherehesha hizi aya zetu 10 ni sababu nuzul, sababu ya kuteremka baadhi ya aya. Asilsilatu lkhamisa, silsila ya tano na ya mwisho, nini makusudiwa ya Mungu anaposema idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, wakati mkitembea mkakutana na mtu mkampa salamu alafu mkamuua kwa dhana ya kwamba si Muislamu, makusudiwa na aya hii kwa sababu inahusiana na salamu na kumsalimia mtu, wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina, tutaiunganisha na aya iliyopita ya maamkizi, aya iliyopita ya maamkizi, ili tupe mwelekeo. Je, maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum, inaruhusiwa kumsalimia asiyekuwa Muislamu? Au maamkizi assalamu alaikum yanawahusu Waislamu tu? Baada ya utangulizi huo, sasa naomba tuanze tarjama yetu ya aya ya 91 ya Suratu Nisa. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, satajiduna akharin, mtawapata watu wengine, yuriduna an ya'manukum, yuriduna an ya'manukum, wanataka kuwaaminini nyinyi, wanataka kuwafanya nyinyi mko katika amani. Wayamanu qaumahum, na kuwaamini watu wao, na kuwafanya watu wao pia wako katika amani.
Satajiduna akharin yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum kullama ruddu ila alfitna, kila wanaporudishwa kwenye fitna, kila wanapoitwa kwenye mtihani, kwenye shirki, kullama ruddu ila alfitna urkisu fiha, wanaitika ndani yake, wanaijibu fitna ndani yake, wanarudi ndani yake. Satajiduna akharin, mtawapata watu wengine, yuriduna an ya'manukum, wanataka kuwaaminini nyinyi, wa ya'manu qaumahum, na wawaamini watu wao. Kullama ruddu ila alfitna, kila wanaporudishwa kupelekwa kwenye fitna, urkisu fiha, wanaitika. Fa in lam ya'tazilukum, basi kama hawajajitenga na nyinyi, fa in lam ya'tazilukum, basi kama hawatoacha kuwapigeni, wayulqu ilaykumus salam, wayulqu ilaykumus salam, na hawakuwapeni amani, na hawakusalimu amri kwenu, na hawakufanya suluhu nanyi. Wayulqu ilaykumus salam wayakufu aidiyahum, na wakaizuia mikono yao kuwapigeni. Fakhudhuhum, basi wachukueni mateka. Waqtuluhum, na waueni. Haithu thaqiftumuhum, mahala popote mtakapowapata, mahala popote mtakapowakuta. Haithu thaqiftumuhum wa ulaikum, na hao nyinyi, ja'alna lakum alaihim, tumejalia kwenu nyinyi juu yao, sultanan mubina, hoja zilizokuwa wazi, udhuru uliokuwa wazi. Sultanan mubina. Wama kana limu'min, wama kana limu'min, na wala haitakikani kwa mu'mini yoyote, an yaqtula mu'mina, kumuua mu'min, kumuua mu'mini yoyote, illa khata'a, isipokuwa kwa makosa. Waman qatala mu'minan khata'a, na yoyote mwenye kumuua mu'mini kwa makosa, Na yoyote mwenye kumuua muumini kwa kukosea, fatahriru raqabatin mu'mina, basi na achilie huru shingo ya mu'min. Wadiyatun musallamatun ila ahli, na dia itakayopewa watu wake, na dia itakayosalimishwa kwa watu wake. Wadiyatun musallamatun ila ahli illa an yasaddaqu, ila watakapotoa sadaka, isipokuwa watakaposamehe. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, basi itakapokuwa aliyeuawa ni katika watu ambao kulikuwa na uadui kwenu nyinyi, basi atakapokuwa aliyeuawa min qaumin, min qaum, anatokana na watu ambao aduwwin lakum, ni adui yenu, akamuua ya kwamba anadhania ni adui, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni mu'min, fatahriru raqaba, basi lazima aiachilie huru shingo ya mu'min yule muuaji. Fatahriru raqabatin mu'mina wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, na atakapokuwa aliyeuawa anatokana na watu ambao kati yenu nyinyi na kati yao wao kuna ahadi, kuna makubaliano. Fadiyatun, basi hapo lazima atoe dia musallamatun ila ahli, itakayosalimishwa, itakayopewa watu wake. Watahariru raqabatin mu'mina, na kuiachilia uhuru shingo ya mu'min. Faman lam yajid, basi ambaye hatoweza, basi ambaye hakupata, fasiyamu shahraini mutatabi'ain, basi huyo atafunga miezi miwili mfululizo. Taubatan min Allah, hali ya kuwa ni toba inayotoka kwa Mungu. Wa kana Allahu aliman hakima, na awe Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikima. Waman yaqtul mu'mina mutaammida, na yoyote mwenye kumuua muumini kwa kukusudia, na yoyote mwenye kumuua muumini kusudi, fajazauhu jahannam, basi malipo yake ni jahannam, basi malipo yake ni moto wa jahannam. Khalidan fiha, hali ya kukaa humu milele. Khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi, na amemkasirikia Mwenyezi Mungu juu yake, na amemghadhabikia Mwenyezi Mungu. Walaanahu, na amemlaani na amemfukuza kutoka katika rehema yake. Walaanahu Wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemuandalia yeye adhabu kubwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, enyi ambao wameamini, idha darabtum fi sabilillah, pindi mnapokwenda katika njia ya Mwenyezi Mungu, pindi mnaposafiri katika kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, fatabayanu, basi pambanueni, basi tulizaneni, basi kuweni watuvu. Liman alqa ilaykumus salam, kwa yule aliyewapeni salamu, na wala msiseme kwa yule aliyewasalimieni kwa assalamu alaikum, lasta mu'mina, si mu'min, si muislamu mwenzetu. Tabtaghuna arada alhayati dunya, mnatafuta faida za dunia, mnatafuta mambo ya uhai wa dunia. Fa inda Allahi maghanimu kathira, basi mbele za Mwenyezi Mungu kuna faida nyingi, basi mbele za Mwenyezi Mungu kuna ghanima nyingi. Kadhalika kuntum min qabl, kama hivyo mlikuwa hapo nyuma. Famanna Allahu alaikum, akawaneemesha Mwenyezi Mungu juu yenu. Fatabayanu, basi fanyeni upambanuzi, basi fanyeni utulivu. Fatabayanu inna Allaha kana bima ta'maluna khabira, hakika Mwenyezi Mungu awe kwa yale ambayo mnayatenda ni mjuzi. La yastawi alqa'iduna minal mu'minin, hawalingani sawa wenye kukaa miongoni mwa waumin. Ghairu uli dharari, wasiokuwa wenye madhara. Walmujahiduna fi sabilillah, na wenye kupigana jihadi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Biamwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na kwa nafsi zao. Faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim, amewafadhilisha Mwenyezi Mungu wenye kupigana jihadi kwa mali zao na kwa nafsi zao, ala alqaidina, kuliko wenye kukaa, juu ya wenye kukaa, daraja. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, na kila mmoja amemwahidi Mwenyezi Mungu mambo mazuri. Wa faddala Allahu almujahidin, na amewafadhilisha Mwenyezi Mungu wenye kupigana jihadi, ala alqaidin, kuliko wenye kukaa, juu ya wenye kukaa, ajran adhima, malipo makubwa. Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma, daraja nyingi kutoka kwake na msamaha na rehma. Wa kana Allahu ghafuran rahima, Na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye rehma. Innal ladhina tawaffahumul malaika, hakika wale ambao wanawaua wao malaika, wanawatoa roho wao malaika, dhalimi anfusihim, hali ya kuwa ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Qalu, malaika huwaambia wao, fima kuntum, mlikuwa wapi? Qalu, watasema kunna mustad'afina fil ard, tulikuwa ni wenye kufanywa wanyonge katika ardhi. Qalu, watasema, watawaambia malaika, alam takun ardu llahi wasi'atan fatuhajiru fiha, hivi haikuwa ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana mkahama ndani yake? Faulaika ma'awahum jahannam, basi wao makazi yao ni Jahannam, basi hao we makazi yao ni moto wa Jahannam. Wasaat masira, na ni marejeo mabaya, na marejeo mabaya ni moto wa Jahannam. Illa almustad'afina min arrijal, isipokuwa wale wenye kufanywa wanyonge katika wanaume, wanisai walwildan, na wanawake na watoto. La yastati'una hawawezi hila yoyote, wala hawawezi kuongoka njia, ambao hawawezi kufanya chochote wala hawawezi kuongoka njia. Faulaika, basi hawe, asa Allah, huenda Mwenyezi Mungu, an ya'fuwa anhum, akawasamehe wao. Wa kana Allahu afuwan ghafura, na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, ni mwenye kusitiri madhambi. Waman yuhajir fi sabilillah, waman yuhajir fi sabilillah, na yoyote mwenye kuhama katika njia ya Mwenyezi Mungu, na yoyote mwenye kuhama kwa sababu ya dini ya Mwenyezi Mungu, yajid fil ardi muraghaman kathira, atapata katika ardhi mabadiliko, atapata katika nchi kuepushwa na anayoyachukia. Yajid fil ardi muraghaman kathira wasaa, na upana wa riziki na upana wa uongofu. Yajid fil ardi muraghaman kathiran wasaa. Waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulih, na yoyote mwenye kutoka nyumbani kwake hali ya kuwa ni mwenye kuhama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, thumma yudrikuhu almaut, kesha yakampata yeye mauti, kesha yakamkumba yeye mauti, faqad waqa'a ajruhu ala Allah, hakika yametuka malipo yake juu ya Mwenyezi Mungu, hakika yamethibiti malipo yake mbele za Mwenyezi Mungu.
Wa kana Allahu ghafuran rahima, na awe Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye rehma. Baada ya tarjama hiyo ya aya 10, aya ya 90 mpaka aya ya 91 mpaka aya ya 100, naomba kabla ya kuingia kwenye kusherehesha aya hizi, naomba tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama mara tatu, ala hubbi zahara bi a'la aswatikum.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, nadhania nimetaja ya kwamba katika kusherehesha aya hizi tutakuwa na silsilatun khamsa, tutakuwa na silsila tano ambazo nimezitaja mwanzo tu, na katika silsila hizo nimesema ya kwanza ni sharhul aya, ya pili ni mal muradu bil akharin, ya tatu ni ihdaru dam mamnuun fil islam, kumwaga damu marufuku katika Uislam. Ya nne nimesema ni sababu an-nuzul, lakini ya tano makusudiwa ya hii aya, ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillah. Naomba tuanzie aya hii, la bilaks, tusianze aya hii, tuanze aya ya nyuma katika halaka yetu iliyopita ambayo itakuwa inatuunganisha na aya hii. Mwenyezi Mungu aliposema katika sura hiyo hiyo, Suratun Nisa, aya ya 86, wa idha huyitum bitahiyya, na mnaposalimiwa nyinyi kwa maamkizi. Aya 86 ya Suratun Nisa ambayo ilikuwa katika kusherehesha lilikuwa ni jambo la nne linalosema tahiyatul muslimin, maamkizi ya Waislamu. Wa idha huyitum bitahiyya, na mnaposalimiwa kwa salamu, mnapoamkiwa kwa maamkizi, fahayu biahsana minha, basi salimieni kwa maamkizi mazuri kuliko mliosalimiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha Waislamu kwamba wanaposalimiwa na Waislamu wenzi wao, basi warudishe salamu kwa neno zuri zaidi ya kuliko walivyosalimiwa. Assalamu alaikum, basi anayesalimiwa arudishe majibu mazuri zaidi kuliko salamu aliyosalimiwa yeye, kama ni mu'min, kama aliyesalimia ni mu'min. Lakini kama aliyesalimia sio mu'min, basi yeye na aseme wa alaikum, inatosha.
Wa alaikum, inatosha. Taban, haya ni maneno na tafsiri ya Al-Allama At-Tabarsi kwenye tafsiri yake ya Majmaul Bayan, kwamba asiyekuwa Muislamu, Muislamu akikusalimia assalamu alaikum, fahayu bi ahsana minha, basi msalimie kwa tamko zuri zaidi kuliko alilosalimia yeye. Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kama si mu'min aseme wa alaikum, inatosha, na asizidishe chochote. Na akasema bi ahsana minha, fahayu bi ahsana minha, yani lilmuslimina khassa. Hii ahsana minha, taban hiyo rai yake mwana wachuoni huyu mkubwa. Au rudduha, assalamu alaikum, au rudduha, au rudisheni kama alivyosalimia. Hii Al-Allama Tabarsi anasema hii ni kwa ahlul kitab, hii ni kwa ahlul kitab. Ahlul kitab wa Mayahudi Wakristo wanapotusalimia, anavyosema Al-Allama At-Tabarsi, anasema tuwajibu kama walivyotusalimia, assalamu alaikum au rudduha, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, au rudduha. Taban hiyo ni tafsiri ya Ibn Abbas hibrul umma. Ama Muislam yeye akikusalimia assalamu alaikum, Ibn Abbas anasema mjibu wa alaikumus salam wa rahmatullah, fahayu bi ahsana minha, kwa majibu mazuri kuliko alivyosalimia yeye. Anaendelea kusema akisema assalamu alaikum wa rahmatullah, wewe njibu mwambie wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema ukisema hivyo umemsalimia kwa ahsana minha, ile aliyoisema nani? Ile aliyesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya maulama wanasema auruduha sio kwa ahlul kitab, la, auruduha, au rudisheni vile vile alivyosalimia kwa Waislamu khasa. Muislamu akikusalimia assalamu alaikum, una hiari mbili, ima umrudishie kama alivyosalimia au umsalimie vizuri zaidi alivyosalimia, assalamu alaikum, assalamu alaikum, salamun salamun, au rudduha. Kwa hiyo au rudduha haihusiani na ahlul kitab, inawahusu hata Waislamu. Hiyo ni tafsiri ya Asadi na Ata na Ibrahim na Ibnu Juraij. Muislamu akikusalimia Basi mjibu kwa maamkizi mazuri zaidi kuliko alivyosalimia, au bimithli ma qal, au kwa mfano alivyosema. Nakumbuka hapa wakati tulipokwenda masomoni tulisumbuka kweli, mimi nilisumbuka kweli kweli, nilikuwa napata tabu. Ilikuwa walimu wengi ukiwasalimia asalamu alaikum anakujibu asalamu alaikum. Sasa na hiyo kwetu hakuna huku. Kwetu hakuna asalamu alaikum asalamu alaikum. Kwetu asalamu alaikum wa alaikum salam. Sasa kwa sababu ya ubaguzi uliokuwa na watu weupe, nikawa nahisi hawa mashehe hawa hawataki kupokea salamu zetu hawa. Ndio maana unasema hivi hivi salamu alaikum. Lakini baadaye nilipokuja kusoma nikagundua kwamba wala hawana tatizo, wanachokifanya ni sawa sawa, wana uhuru, ima wajibu wa alaikumus salam au waseme vile vile ulivyosema wewe, au rudduha. Nakumbuka moja katika walimu wetu na mashehe wetu pia alikuwa anapata tabu sana. Akaja siku moja ananiuliza, na Sheikh, kwa nini mimi nikikusalimia asalamu alaikum usemi wa alaikum salam? Basi nikamsomea hii aya, akasema yani kana kwamba hii aya sijawahi kuisoma. Kwa hiyo ni mazoea, huku kwetu hatujazoea asalamu alaikum asalamu alaikum. Na changamoto hii nakutana nayo sana kwenye simu. Mtu anansalimia asalamu alaikum Sheikh Jalal, namwambia asalamu alaikum, anambia wa alaikum salam. Kwa hiyo mazoea. Kwa hiyo maulama hawa niliyowataja, al-Imam Sadi, Al-Ata, Ibrahim Ibn Jurayj, wao wanaona kuirudisha salamu kama ulivyosalimiwa halina mahusiano na wasiokuwa Waislamu. Hata Muislamu akikusalimia assalamu alaikum, una hiari ya kumrudishia hivyo hivyo assalamu alaikum. Na mwenyewe mwanawazuoni mkubwa Al-Allama Tabarsi rai hii anaitilia nguvu, anasemaje? Anasema wa hadha aqwa, na kauli hii ina nguvu. Mujtahid, wewe unasema alafu anasema hii ina nguvu au ni dhaifu, analeta ya kwake. Ndio maana ijtihad. Hadha aqwa. Kwa nini? Anasema kwa sababu ya hadithi iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba amesema, atakapowasalimia mmoja wenu, atakaposalimiwa mmoja wenu ni ahadul kitab, yani Mayahudi au Wakristo, Manaswara, basi semeni wa alaikumus salam, basi semeni wa alaikum. Idha sallama alaikum ahlal kitab, idha sallama alaikum ahlul kitab faqulu wa alaikum. Anatilia nguvu kwamba masala ya kumjibu mtu salamu, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa alaikum salam, hayana mahusiano, sio mahsura kwamba khasa bi ahli alkitab. Katika tafsir ya Ali ibn Ibrahim kutoka kwa al-Imamu al-Baqir na al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alaihim, Ahlul Bait wameelewa jambo kwa upana zaidi, na ndio maana nikataka nitulie kwenye hii aya kwanza kuondoa hii changamoto ya assalamu alaik, assalamu alaik.
Lakini pia kuna jingine hapa ambalo tunataka ni changamoto. Ahlul Bait alayhimus salam wao wamefahamu kwamba makusudiwa ya maamkizi katika aya wa idha huyitum bitahiyatin, na mtakaposalimiwa na mtakapoamkiwa kwa maamkizi, Ahlul Bait wanafahamu kwamba makusudiwa hapa ni salamu na mambo mengine miongoni mwa mambo ya kheri na mambo mazuri. Ulaika abai fajini bimithlihim idha jama'atna ya jariru lmajamii. Ahlul Bait hawa ndio baba zangu. Hivi una baba wengine wazuri kama Ahlul Bait? Utawapata wapi? Watu wanaoitambua Qur'an. Maulaya wa Sayyidi Zainul Abidin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Mtumishi wake mmoja alimsalimia, na alipomsalimia assalamu alaikum, imamu akarejesha salamu, alafu akampa zawadi, ya flower. Zawadi akamwambia, hii zawadi niliyokupa ni ahsana minha, ni ahsana minha, yani ni maamkizi zaidi, mazuri zaidi. Kwa hivyo maamkizi mazuri zaidi sio tu assalamu alaikum wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh, la. Anapokuja mtu akakusalimia assalamu alaikum wa rahmatullah, ukamwambia wa alaikumussalam au wa alaikum, alafu ukamwambia chukua na hii zawadi ya dayari, wewe umejibu ahsana minha. Unapomsalimia mtu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, baba, asubuhi umemsalimia baba, assalamu alaikum, assalamu alaikum, wa alaikumus salam, ukamwambia assalamu alaikum wa alaikumus salam. Ukamwambia baba shikamoo baba, assalamu alaikum shikamoo baba, assalamu alaikum mama shikamoo, mmeamkaje? Baba akajibu wa alaikumus salam, marahaba mwanangu, habari za asubuhi, umeamka salama? Amejibu ahsan. Salawatu inaonekana ni watu waliokesha, wamechokachoka, bado wana usingizi. Naomba salawatu kwamba hatuna usingizi. Kwa hivyo unapomsalimia baba, unapomsalimia mama, salamu alaikum, mama shikamoo, habari za asubuhi, wa alaikumus salamu mwanangu, marahaba mwanangu, mmeamkaje, habari za asubuhi, ni ahsana minha. Amejibu kwa majibu, kwa salamu nzuri zaidi kuliko yako wewe. Na ndiyo maana Maamkizi sio assalamu peke yake. Assalamu ni maamkizi ya Kiislamu, lakini kila watu wana maamkizi yao. Warabu wana maamkizi yao, Warabu wana maamkizi yao. Wakati mwingine Warabu hawasalimiani maamkizi ya Kiislamu. Unakutana Mwarabu anakuambia swabahu swabahu swabahu, Yaani kama vile kwetu kwenye Kiswahili, vipi, poa, si ndio bwana eh? Swabahu swabahu, safari. Watu wana mambo mengi shekhe, hakuna muda. Kifak kifak, mlih mnih, shlonak shlonak, tamam, ماشي الحال ماشي الحال. Kwa hivyo maamkizi ya Kiislamu ni yapi? Ni assalamu alaikum. Kwa hivyo anakosea na atafanya makosa anayekuja kutuharamishia maamkizi yetu ya Kiswahili tuliyokuwa nayo, atakuwa ametukosea yule ambaye atakuja kutuharamishia maamkizi yetu, atuambie ya kwamba kumwambia mzazi shikamoo baba ni haramu, shikamoo mama, shikamoo kaka, shikamoo mjomba, shikamoo mwalimu, shikamoo shekhe. Na wanafunzi hawasemi shikamoo shekhe. Naomba salawatu kwa shikamoo shekhe. Mila zetu za Kizaramu, mdogo anamwambia mkubwa shikamoo, shikamoo kaka. Na mimi nafurahi, kulikuwa na wazee wawili wakiitwa akina mzee Mwangome. Kulikuwa na Mwangome mkubwa na Mwangome mdogo. Mwangome mkubwa kwa uchache, Mwangome mkubwa kama nitakuwa sijakosea, alikuwa na miaka kama 110 hivi, Mwangome mkubwa. Mwangome mdogo alikuwa na kama miaka 100 au miaka 90, 99. Lakini hawa akina mzee Mwangome nimewadiriki. Mwangome mdogo mwenye miaka 90, yani utapata adabu na hishma. Kwa hivyo tubakie na maamkizi ya Kiislamu yawepo. Asubuhi mtoto amwambie baba assalamu alaikum, lakini baada ya salamu amwambie mama assalamu alaikum, lakini baada ya salamu shikamoo mama. Raha iliyoje, unamsalimia dada yako, unamwambia shikamoo dada, unaonyesha adabu, utii. Leo kashamwambia dada salamu alaikum, ushamaliza. Ndio maana hatuna adabu, hatuna nidhamu. Nani kakwambia kaka yako uko sawa naye? Mpe shikamoo kaka, salamu alaikum, shikamoo kaka. Unasikia vibaya kusema shikamoo kaka eh? Nipe haki yangu shekhe. Shikamoo kaka. Mila hizi na taratibu zetu ni muhimu zikaendelea kubakia, ndiyo kubakia kwa umma. Leo Wairani, Mwenyezi Mungu awape nguvu. Moja ya kitu kilichobakisha nguvu na umoja na mshikamano wa Wairani ni Wairani, kila Muirani Anajijua yeye ni nani, na wanajifaharisha ya kwamba sisi babu zetu walikuwa watawala wa dunia, babu zetu walikuwa watawala wa dunia. Hiyo Warabuni yote ilitawaliwa na Wairani. Hiyo huku kwetu kote Wairani walijaa. Kwetu sisi Wazaramu huku kunao mpaka mwaka wa Wairani, eh? Mwaka wa Nairuzi tunauita mwaka wa mwaka Kokwa Kogwa, eh. Wenzetu wa Zanzibar wa Pemba wanaita mwaka Kogwa, ambao ni athar za Wairani. Michezo yote ya moto, ya kuoga, ya kuruka moto, yote inafanywa mpaka Misri huko mpaka leo. Na huku kwetu tunaita mwaka wa Kiburunzi, mwaka wa Chiburunzi, yani mwaka wa Nairuzi. Chiburunzi yani Nairuzi, na ndiyo mwaka wa falak kwa wale wataalamu wa falak, ndio mwaka unaotumika. Na huo mwaka ukashaingia, linafanywa zunguo la mji, mji unazungukwa kwa Qur'an, inatolewa kafara la ng'ombe mzima, anachomwa, analiwa tu. Sasa moja ya nguvu za Wairani ni wao kujitambua ni akina nani. Wao wanajijua, babu zetu walikuwa watawala, wanajifaharisha na historia yao na wanajiona wao ndio wenye haki ya kutawala na wala sio kutawaliwa. Wao ndio wenye haki ya kutawala, sio kutawaliwa. Na ndiyo maana ukaiona Irani sio sawa na Venezuela, na ndio maana ukaiona Irani sio sawa na Iraki, na ndio maana ukaiona Irani sio sawa na Libya. Kwa nini? Kwa sababu watu wake wanajitambua. Moja katika mambo yanayopelekea watu kujitambua ni kujua wao ni akina nani. Wakoloni, Mungu awalaani, katika kitu walichopambania ni kuhakikisha Waafrika hawajitambui ni akina nani. Na kweli leo sasa hatujui ni akina nani, hatujui historia zetu, hatujui kale yetu, hatujui taifa letu, na ndiyo maana sisi kutawaliwa imekuwa wepesi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tahirin ma'a salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum. Naam, kwa sababu nyuso naona intahaina. Ha? Naona nyuso ni nyuso za watu ambazo zimechoka na mimi mwenyewe pia nimechoka kwa kweli. Kwa hiyo